Kamera chini. Weka, zima kamera yako sasa. Weka kamera yako chini.
Naam, leo ikiwa ni siku ya kumsindikiza mwenda zake Betty Bayo, wengi tayari wameweza kufika pale ambako ataweza kuzikwa. Sasa hivi ibada ya wafu inaendelea pale ambako anatolewa katika chumba cha kuhifadhi maiti, jamaa na marafiki wakiwa wamefika pale bila kuchelewa. Picha hizi zenye huzuni zikiweza kuleta kumbukumbu kwenye nyuso ya wengi, huku familia pamoja na waliokuwa wandani wake Betty Bayo wakiweza kughadhabishwa sana na kifo cha mwenda zake. Leo hii ikiwa ni siku ya mwisho duniani, Betty Bayo ataweza kupumzishwa pale ambako waliweza kuchagua. Mazishi ya mwenda zake yameweza kujaa na vitimbi na vipindi, kwani katika ibada iliyokuwa ikifanyika pale ambako mwili wake ulikuwa umehifadhika, mengi yamesikika yakisemwa kwenye vinywa vya watu. Huku ni kwa nini hawataki kueleza watu kinagaubaga kinachoendelea, huku wanahabari pamoja na wanablogu ambao tayari walikuwa wamewasili katika sehemu hiyo wakipewa masharti ambaye ataweza kuwazuia kufichua siri katika mazishi ya Betty Bayo. Je, unahisi kwamba ni vema mazishi ya mwenda zake kufanywa bila kuweza kupeperushwa kwenye runinga au kwenye mitandao ya kijamii? Katika mazishi ya mwenda zake, baadhi ya viongozi na watu mashuhuri tayari wamewasili.
Needs. That is even about what we post on our socials, on our mainstreams. It is a day to really support the family of Betty. I'm sure she would have loved that. So we shall be moderating the funeral service with Pastor Sir James Kariangu Mariah from MP Mathioya, so that when he goes to Parliament, he's told by the Speaker, Honorable Karangu, what is it? I cut! So we will be making announcements from one center here, because the directions it was. Sir will be making announcements here. We will try to make this here as seamless as possible. We will have a very well-guided route that we will take from here all the way to Ndumberi, and we shall go giving more directives on the go. So thank you so much for coming. Thank you. God bless you all. We will get through this day and celebrate our wonderful, wonderful ending.
Appreciate Ngoni wa Thuita kwa makofi. Bishop Michael Wanderi and the CFF Church in Entity will be leading the service. I can see the ministers are here. So when we are happy they have been with us. Betty is their daughter, and God bless you for that. Number two, we have enough security, but not enough to take care of your bags and phones, personal belongings. We have enough security, but not to take care of those things. Kindly, sisemi kuna waizi, lakini waizi ni watu, si ndio? Na jirani yako ni mtu, ati ni mwizi? Ni mtu. Nimesema mwizi ni, na jirani yako ni, na mtu ndiye hufanyika. So, na ukitaka mtu asikuibie, kaa ukimsalimia. Unamwambia hi, by the way, how are you? Kana huko no wagũkĩmũiyore wa mbere. So take care of your properties. Number three. Before we allow you to continue having music, we might not be perfect in what we were planning. Lazima kuna mianya kidogo ya mipangilio because we are human beings. Please, ukipata kuna mahali kuna kasoro kidogo, ama upate watu wanavurutana wanasukumana, kwa sababu kifo cha Betty kimeleta a lot of emotions. Please don't share that bad part. Si tukubaliane tu hivyo. Share the better part. We came to celebrate Betty. Let us be sensitive. Avoid the bad part that you may see here. So Mungu awabariki sana. Tuendelee na muziki. Don't squeeze inside. Wale walioko nje, just remain outside.
Tusisonge. Kuna mtu anaambia wasonge huku. Wale walio nje tukae nje. Wakati wa viewing, we will guide you what to do. Once more, God bless you for coming. Pius and your team.
Angĩkorwo no ũkorwo na microphone tafadhali. Thiĩ nayo. Tondũ twĩna stage kwa
Naam, kunatarajiwa kufanywa ibada kidogo. Baadaye wale watu ambao wameweza kufika, marafiki, jamaa pamoja na walio wandani wake Betty Bayo wataweza kupata fursa ya kuweza kutazama mwili kutoka sehemu hii. Baada ya hapa mwili wa mwenda zake utakuwa unapelekwa pale nyumbani ambapo atakuwa anazikwa, na kabla ya hayo kutakuwa na ibada hapo nje. Mwili wa Betty Bayo utaweza kutolewa nje ili watu ambao wameweza kufika wapate ile fursa ya kuweza kutazama mwili wa mwenda zake. Kama unavyotazama kwenye video yangu hii ni kwamba nyuso za watu zimejawa na huzuni, na ni kwa sababu Betty Bayo alikuwa ni mtu wa watu, alipendwa na wengi, nyimbo zake zilitumika kuokoa mioyo ya wengi. Na katika hafla hii kuna watu mbalimbali wanatarajiwa kufika. Ikumbukwe aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Kenya Uhuru Muigai Kenyatta tayari aliweza kutoa mchango wake ya shilingi milioni 1, na pesa hizo ziliweza kupewa the husband to Betty Bayo. Naam, baadhi ya viongozi na watu wengine ambao wanatarajiwa kujiunga katika mazishi haya tutaweza kueleza ni akina nani na watakuwa wanafika kwa muda upi na ibada hii itaendelezwa vipi hadi kufikia ambapo mwenda zake ataweza kupumzishwa. Naam, kama unaweza kujiunga na Wana Shims Media for the first time na hujaweza kubonyeza ile alama ya subscription, please subscribe to my YouTube channel, like and share. Vile vile kwa wale mafans wangu pale Facebook, tuko na Facebook nzuri sana inaitwa Clinton Chiranga Shim. Facebook hiyo inakuletea matukio yote live na vitu ambavyo hatuwezi tukaziweka hapa kwenye mtandao wa YouTube, tunaziweka pale kwenye mtandao wetu wa Facebook. Vile vile tunaweza kukupeperushia matokeo na kile ambacho kinatendeka katika tovuti yetu ya TikTok pale. Ingia pale kwenye TikTok, tafuta Shims Family, utaweza kutupata pale kwenye mtandao wa TikTok. Na kinachoendelea hapa ndani ni kwamba unaona wanaweza kupanga watu kusudi sanduku ambalo limebeba mwenda zake liweze kutolewa nje ili kuweze kufanya nini?
Keni hizi kamera chini. Weka, zima kamera yako sasa. Weka kamera yako chini.
Naam, hii ni ripoti tu kwamba tuweze kuzima kamera zetu, ila tutaweza kupeperushia hata iwapo tunaambiwa tuzime kamera na kila kitu, tutaweza kupeperushia matokeo na tuhakikisha kwamba you are updated. So guys, keep tuning in mpaka wakati Betty Bayo ataweza kupumzishwa.
Hata official camera angalisha na huko please.
Naam guys, because of the background noise na copyright kupigwa vitu kama hivyo, you will allow me nimeweza kuzima sauti ili wimbo ambao unacheza nyuma kwenye background usiweze kusikika. Now what is happening, tumetoka pale ndani na hapa ni whereby the body of Betty Bayo is being viewed by those who loved her and even those who never loved her. Unajua hii matanga ya Betty Bayo imejaa vitu vingi, na wanasema kwamba before azikwe kuna mbivu na mbichi ambazo zinaenda kusemwa. Wengi wanasema kwamba Betty Bayo aliweza kuuawa, na hapo jana nimeona baadhi ya wanablogu wakisema kwamba Betty Bayo mwili wake haukupewa fursa kwa wananchi kuweza kutazama. I think ile bodi ambayo imesimamia mazishi ya Betty Bayo walisikia malalamishi hayo, na leo unaona wameweza kualau watu kuweza kupita na kuona mwili wa mwenda zake. Masaa machache ambaye ameweza kupita, mmewe wa sasa ameweza kufika, yuko nyuma kule, na pia Pastor Kanyari ameweza kuwasili pamoja na waombolezaji wengine. Na what is happening sasa hivi ni everybody is trying to view the body of the late Betty Bayo. Mimi naweza nikakuuliza wewe unamkumbukaje Betty Bayo, na ni kitu gani ambacho kitakufanya usiweze kumsahau Betty Bayo kwa siku za hivi karibuni? Na wengi mtajua kwamba Pastor Kanyari amekuwa mme wa Betty Bayo na waliweza kubarikiwa kupata watoto.
Okay, as I was saying, ukiangalia hapa kwenye sanduku utapata kwamba watu mbalimbali wanahuzunika, wengine wanalia, wengine wanalazimishwa kutolewa kwenye sanduku kwa sababu wanaweza wakalia hivyo upate wameangusha sanduku wakaleta gharama ambazo pia hazipo ama hazikuwa zimepangiwa kuwepo. Now these are just friends, close friends, wengine ni family members wa Betty Bayo ambao wanaweza kuomboleza, na ikumbukwe tu Betty Bayo anaombolezwa kwa njia mingi, kwa njia mingi, na right now she is trending all over. Now turudi nyuma kidogo. Wengi wanasema kwamba Betty Bayo alipigwa na chupa ya pombe akaweza kupoteza fahamu na kukimbizwa hospitalini, vitu kama hivyo. Na hii ni rumors ambazo zimekuwa pale kwenye mtandao wa Facebook jana usiku, people have been discussing about it pale kwenye mtandao wa TikTok. Wanasema kwamba bwanake, the current husband, Betty Bayo alimuuliza, alikuwa anataka 15 million Kenya shillings kwenda kununua gari, na yule bwana akaweza kughadhabishwa sana na akaweza kukasirika, so ilileta mambo na quarrels pale kwa nyumba. Kwa zile harakati za quarrels, kuvurutana hapa na pale, the husband, because ukiangalia kuna mchungaji anaitwa Pastor Yohana. Pastor Yohana alituambia kwamba Betty Bayo was a Christian, lakini alikuwa yule Christian ambaye ameingia katika ulevi. That is not my word but maneno ya Pastor Yohana pale kwenye Pashwa TV ni ukiweza kumsikiza anasema kwamba Betty Bayo was a Christian girl ambaye alikuwa ameingia katika ulevi. Kwa hivyo katika nyumba yake mmewe ambaye ni Marekani walikuwa na vinywaji kwa nyumba yao, na kutokana na hayo kwenye mavurugu, kuvurugana, yule mme aliweza kukasirishwa baada ya kuitishwa shilingi milioni 15 za kununua gari, ambazo wanasema kwamba waliingia kuanza kuvurugana, kuanza kugongana hapa na pale, na akapigwa kwenye shingo. Na kuna picha ambazo nitaweza kukuwekea hapa uweze kuona. Wanasema kwamba during the fight Betty Bayo vile vile aliweza kumgonga nyuma ya shingo mmewe, na I think let me niwekee hiyo picha hapa muweze kuiona, alafu tuendelee. Okay, I don't know how people judge. Sijui kama ni birthmark according to me, lakini hiyo ndio picha ambayo imekuwa ikiweza kutrend hapo jana usiku, eti kwamba walikuwa wanapigana na kukatokea kitu kama hicho. Naam, as you can see pale nyuma utapata kuna family members ambao tayari wameweza kufika. Nimemwona mtoto wa Betty Bayo ameweza kuwasili, the girl ambaye sasa hivi kuna vurugu baina ya familia hizi mbili. Familia ambayo amezaliwa Pastor Kanyari, yani nikimzungumzia ndugu yake pamoja na the close family, wanasema kwamba they won't allow watoto kulelewa na mtu ambaye hakuweza kuwazaa. Therefore wanataka Kanyari apewe ruhusa ya kuweza kuwatunza watoto wake, Kanyari aweze kukaa pamoja na watoto wake ili watoto wazoeane pamoja na the cousins wa familia hiyo, wafundishe wale cousins Kiingereza, kwa sababu remember watoto wa Betty Bayo wamelelewa nje ya Kenya, wamelelewa kule ng'ambo, na kule their language English yao ni English ingine mzuri ambayo hata ukipata watoto wako wanacheza na wao unaweza ukafurahia because they will be learning a lot from them. Now hii ni mazishi tu inaenda kufanyika na there are a lot of dramas tayari tumeweza kuziona. Kuna vitu vingi, na mme wa Betty Bayo anasema kwamba mimi wakati nilioa Betty Bayo nilimuoa pamoja na watoto wake, therefore I'm not going to give out my kids to any person. If Kanyari wants to see his kids, he is free to kupewa access ya kuona tu watoto, sio eti kwamba apewe watoto aende aishi nao. And amesema clearly that yeye yuko tayari kutake care ya watoto wa Betty Bayo. Vile vile aliongeza akasema Betty Bayo had asked him in case of anything, yeye achukue jukumu la kuwatunza hawa watoto na hakikisha kwamba anawaangalia, asiwaachilie kwa mikono ya mtu mwingine. Ikumbukwe tu Kitu ambacho kinafanya mivutano inakuwepo. Pastor Kanyari kuna video zake zimekuwa zikitrend. Kuna video nyingine ambaye pia tuliweza kukuwekea hapo jana usiku kwenye mtandao wetu wa Facebook. Na msamahani kwenye itilafu za mitambo. Naam, there's a video we uploaded yesterday on our social media platforms pale kwenye mtandao wa Facebook Clinton Chiranga Shim na pale kwenye mtandao wetu wa YouTube Shims Media KE. Na katika video hiyo Pastor Kanyari alikuwa anamshika mtoto wake kwenye kichwa, na ukisikiza sauti kwenye video inasema mtoto wa Kanyari anamwambia, "Daddy, wacha kunishikashika hivyo, nyege zinanipanda." Then when Kanyari realizes about this, anakata video ambayo alikuwa na record immediately na wana change another topic. Another video ambazo zimekuwa zikileta mhemko pale kwenye mtandao wa kijamii. People are asking, is this Kanyari really going to take care of these kids ama baba yao? Now as you can see, baba ya watoto au bwana ya Betty Bayo pamoja na Kanyari wameweza kuwasili, wanaweza kujiongea pale kwenye sanduku ili kuweza kutazama mwili wa mwenda zake kwa mara ya mwisho. Na kama tamaduni, kama desturi na tamaduni, Kanyari ndio anafaa aview mwili wa kwanza. After there, bwana ya Betty Bayo anafaa aview mwili pamoja na watoto wa Betty Bayo. Thereafter, bwana wa Betty Bayo anafaa apewe fursa ya kufunga sanduku la Betty Bayo ili process nyingine iendelee. Naam, baada ya kutoka hapa kutakuwa na msafara mkubwa sana wa magari kwa sababu marafiki wametoka mbalimbali kuja kuweza kumuomboleza mwenda zake na kuweza kumpa safari yake ya mwisho. Msafara huo utaanzia hapa hapa na tutakuwa tunaelekea kule ambako mwenda zake atakuwa anaweza kupumzishwa. Now if you're joining Shims Media for the first time and you have not pressed the subscription button, please subscribe to our YouTube channel. Vile vile tuko na Facebook page pale inaitwa Clinton Chiranga Shim. Enda pale kwenye Facebook page yetu, like na uweze kutufollow kwa sababu pia pale tunakuwekea vitu ambavyo vinafichwa nyuma behind the curtains. And then lastly, pale kwenye mtandao wetu wa TikTok, ingia pale kwenye mtandao wetu wa TikTok, utafuta jina Shims Family. Shims Family tunakuletea all the updates ambazo zinafanyika mahali popote kila wakati. Naam, kama uko pale uko na story, you have something you want to share with us, namba zetu tutaziweka pale kwenye screen uweze kutupigia simu. We come and do the coverage. As we continue mourning Betty Bayo, let us see the processes. Now, these are just part of the family members and the church members ambao wameweza kufika to view the body of Betty Bayo, wengi wao wakiwa part of those people she used to work with wakati alikuwa in the industry of music. Na baada ya hapo kutakuwa na wale security guards ambao wamepewa fursa ya kuguide kila mtu katika mazishi haya na giving out direction, some of them being the ushers, wengine ambao wamepewa fursa ya kuweza kuangalia kila kitu. From there, Pastor Kanyari ndio atakuwa anaingia next, pamoja na kijana wa marehemu. So the current husband amepeana access Pastor Kanyari aende kuona mwili. That is Pastor Kanyari viewing the body of the late, the former wife. So Pastor Kanyari ataview after Pastor Kanyari pamoja na wale watu ambao they have accompanied him, ndio mme wa Betty Bayo ataweza kufika mahali hapo. That is Pastor Kanyari and the family members wa karibu, immediate family members wa Pastor Kanyari. Thereafter itakuwa fursa ya the current husband of Betty Bayo ambaye he will be directed, he will perform the last respect to Betty Bayo. He will view the body. After viewing the body and atakuja na msichana wake. This is the girl. They will view the body, give the last respect. Then after the daughter wa Betty Bayo kuview mwili, sanduku litaweza kufungwa. It is a sad moment, you can see From the faces of the mourners who have surrounded the casket, it is indeed a sad moment. Now, baada ya hapa, the casket have to be closed, and the person who is supposed to do that according to the norm and culture, it is the husband to Betty Bayo, the current. Na mwingi ataongelea hiyo alama iko kwa shingo. We'll discuss about that later on. So if now we are proceeding, mwili utaweza kutolewa hapa, then we give you the next direction. Don't go anywhere, please keep on tuning to our channel as we continue bringing this to you. Naam, it is time mwili wa mwenda zake Betty Bayo unatolewa pale kwenye chumba cha kuhifadhi maiti na utakuwa unawekwa kwenye gari hili. Thereafter utakuwa unapelekwa kule ambako ibada ya wafu itakuwa inafanyika, and we are going to be covering everything that is happening, so keep on tuning to our channel na tuweze kukufahamisha na kukuletea kila kitu ambacho kinaweza kutendeka. These are just mourners, some of them being content creators ambao tumefika ili kuweza kukupeperushia matokeo haya moja kwa moja kutoka chumba cha kuhifadhi maiti cha KU. Mimi ni wako Clinton Shim.